أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، enyi ndugu Waislamu, أوصيكم ونفسي بتقوى Allah, na kuhusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kuwapenda masikini, aturuzuku kufanya mambo mema na kuyachukia maovu na kuwapenda masikini. Na Mwenyezi Mungu anapokusudia kuwafanyia mtihani waja wake hapa duniani, tunamuomba sisi atubakishe kwake, si wenye kufitini wala wenye kufitiniwa. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aturuzuku mapenzi ya kumpenda yeye na kumpenda kila alompenda yeye na kuipenda amali ambayo itasababisha mtu kusogea kwenye mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu aujalie mwezi ambao karibuni hivi utakabili, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba aujalie mwezi huo kuwa ni ushahidi, ni shahidi atakayeshuhudia amali zetu njema mbele ya Mwenyezi Mungu, na wala asiufanye mwezi huo ni shahidi wa kutoa ushahidi dhidi yetu kwa maovu tutayofanya kwenye mwezi huo. Basi kwa kuwa tunaomba kwa Mwenyezi Mungu aujalie mwezi huo uwe ni shahidi wetu kushuhudia mema yetu tuliyoyafanya kwenye mwezi huo, hapana budi kujiandaa kila mmoja wetu ili aweze kutolewa ushahidi na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mema aliyoyafanya. Si jambo la kutamani wala si jambo la kwamba mtu labda alikuwa anadhania tu kama yuko usingizini kwamba atapata heshima hiyo ya kutolewa ushahidi na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mema aliyoyafanya mpaka ayafanye yale mema yenyewe. Kwa hakika ibada iliyoandamana na mwezi huo, yani ibada ya saumu, ni ibada ya Haitoweza hata siku moja kustahamili mazito yaliyomo ndani ya ibada ya saumu mpaka roho ikubali kulelewa na hiyo ibada ya saumu, halafu ikue, ndipo itapojali yale mazito yaliyomo ndani ya ibada hiyo yakawa ni mepesi kama kanda la usuli. Kwenye ibada ya saumu inakuwa ni tafsiri ya jawabu aliyoitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama pale alipoulizwa na Sayyiduna Jibrilu kuhusu al-ihsan. Ma huwa al-ihsan? Nini kitu kiitwacho ihsan? Baada ya kujibiwa Jibril kuhusu Uislamu na kuhusu iman, akataka kujua vile vile kwa faida ya waumini nini kitu kiitwacho ihsan. Mtume akatoa jawabu ambayo ibada ya saumu ni tafsiri ya jawabu hilo. Akasema, al-ihsanu an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu. Jambo liitwalo ihsani ni wewe mja kumwabudu Mola wako kama kwamba ndani ya akili yako unamuona mbele ya Mola wako, uko mbele ya Mola wako unamuona. Fa in lam takun tarahu, na kama wewe humuoni yeye, basi ufahamu fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona wewe. Fa kaifa ta'sihi wa anta tarahu, maana yake vipi utathubutu kumuasi na wewe unamuona? Kwani yule ambaye unamuogopa utathubutu kumfanyia uovu hali ya kuwa yuko mbele ya macho yako unamuona? Si utangojea mpaka aondoke kondeni kwake, mfano ndio ukamwibie ndizi yake? Utaweza kwenda tu kweupe mchana kuzima kuna nyota, utakwenda hivi hivi ukakate ndizi na mwenye yuko pale wendi. Huo ni mfano tu wa kuikurubisha akili. Fakaifa taasihi, basi vipi utamuasi Mwenyezi Mungu wa anta tarahu, na ilhali kwenye akili yako umekurubisha mpaka unamuona. Wa kaifa tukhalifuhu, na vipi utakwenda kinyume naye, wa huwa yaraka, na ilhali wewe umeshathibitisha kwamba yeye anakuona yeye. La yumkin, hivyo haimkini abadan. Sasa kwa wale wanaotaka kujua faida ya ibada ya funga, ni tafsiri ya jawabu aliotoa Mtume wa Mwenyezi Mungu kumjibu malaika Jibril kuhusu ihsani, an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Funga, ibada nzima ya saum, inampeleka mja katika kukurubia zaidi kwa Mola wake. Miiko iliyoko ndani ya funga, kwa kuwa mtu anaogopa kutizama mambo ambayo yatafisidi ibada ya funga, na si kama atajidai tu kujizuilia kutizama, hata kama yuko peke yake atafanya hivyo. La, kama hakuna takwa, kama roho haijafika pahala pake, atavizia pahala yuko peke yake, atachungulia, atapiga upembe kidogo. Lakini kwa kuwa ile nafsi imeshalelewa na ibada ya saumu na anaogopa mtu kufisidi, anataka akapate pato la akhira, wallahi atayazuia sana macho yake kutazama mambo ambayo yatafisidi funga ile. Na kadhalika atauzuia ulimi kutamka maneno ambayo yatasababisha ibada ile ya saumu iharibike au ibatilike. Atauzuia mkono kukamatisha mambo ambayo yatasababisha funga ile ifisidike au iharibike kabisa, na ataizuia miguu kuiendesha pahala ambapo itakuwa funga ile itaharibika au kubatilika kabisa. Sasa kwa kuwa ibada ya funga inatakiwa iwafikishe waumini hapo kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba wanamuona, na kama wao hawamuoni basi yeye anawaona wao. Qila li Hasan al-Basri rahimahullah, ya Taqiyuddin, Ma sirru zuhdika fi dunya, aliulizwa mcha Mungu mmoja aitwaye Hasan al-Basri katika matabiina wakubwa. Watu walimuuliza wapate faida na wao, kwani wanajiona wako nyuma. Yule Hasan wanamuona yu mcha Mungu sana kwa kudhani kwao binadamu. Wakamuuliza, ma sirru zuhdika fi dunya, nini siri ya kuipa nyongo kwako dunia? Hebu mwenzetu tuambie nini hasa ulicho nacho? Mbona sisi tukijitahidi hatuwezi kuipa nyongo dunia? Bado dunia bado imetukabili na kuna mambo yanatufanya tuielekee dunia zaidi, lakini mwenzetu tunaipa nyongo dunia sana. Ma sirru zuhdika fi dunya? Qala Al-Hasan al-Basri, arba'atu ashya. Hasan al-Basri akajibu akamwambia, mimi kinachomsababisha kuipa nyongo dunia ni mambo manne. Tayeb. La kwanza, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma'anna qalbi. Jambo la kwanza, mimi nimetambua wazi kwamba riziki yangu hawezi kuichukua mwingine ila mimi nitaipata, basi moyo wangu umetulizana, sina wasiwasi. Hilo la mwanzo. Akifika mtu kutambua hivyo, basi moyo wake utatulia, na ukitulia moyo, hii dunia itakuwa kwake si lolote, si chochote. Jambo la pili, waalimtu anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi, nimetambua wazi kwamba kitendo changu nikikifanya ikiwa kizuri au kibaya hakitothibiti kulipwa mwingine isipokuwa nitalipwa mie mwenyewe, basi nikashughulikia kufanya mambo kwa ajili yangu mie mwenyewe, kwa kuwa nitakutana nayo na alipe mwingine. La taziru waziratun wizra ukhra. La tatu, waalimtu anna Allaha muttali'un alayya, na nimetambua ya kwamba Mwenyezi Mungu ananiona mimi. Fastahayaitu an yarani ala ma'siyatin, basi nikaona haya Mola wangu kuja kuniona mimi wakati ninafanya maasia, kwani na hakika Mwenyezi Mungu ananiona. Hata nikijifungia mlango peke yangu Mwenyezi Mungu ananiona. Sasa ninaona haya kuja kunishuhudia Mwenyezi Mungu mimi ninamuasi yeye. Ta'si ilaha wa anta tudhiru hubbahu, unamuasi muumbaji Mwenyezi Mungu na wewe unadhihirisha mapenzi kuwa unampenda. Unaitikia wito kutwa mara tano, unaitwa kwenye sala, unakwenda kwa wakati, unadhihirisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu makubwa, halafu unamuasi. Basi mapenzi yako inakuwa ya kudanganya, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika mwenye kupenda kwa yule anaompenda lazima amtii kwenye amri zote, na kama anamuasi basi mapenzi imekuwa ya kudanganyana. Akimpa mgongo anamfanyia mambo kinyume naye. Na jambo la nne, waalimtu anna almauta yantadhiruni, na nimehakikisha ya kwamba mauti yananisubiri mimi wakati wowote yatanikusanya. Fasta'adtu zada liliqai llahi, basi nikajiandalia zawadi kwa ajili ya mkutano na Mwenyezi Mungu. Naogopa kwenda mikono mitupu, naogopa kwenda na amali chache, nachukua zawadi nyingi kwa Mola wangu, kwani yeye ameniambia wa akthir min, ameniambia kwamba watazawadu, nachukueni zawadi nyingi, na hiyo zawadi yenyewe iliyokusudiwa, fa inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi iliyo bora ni zawadi ya kwenda mtu mbele ya Mola wake na ucha Mungu. Ibada iliyokabili ni ibada ambayo imekusanya kheri nyingi, si Taabishwa mtu kwa sababu ya kukaa na njaa kwa masaa 12 au kutwa nzima, na kuzuia vile vile kinywaji kisipite kwenye koo lake akawa na kiu. Haikukusudiwa mateso hayo, bali pamekusudiwa kulelewa nafsi, nafsi ambayo pengine kwa miezi 11 imeanguka anguka, ikasinukia, ikapindukia, ikajichafua chafua, ikajiharibu haribu, ikatokomea mbali na Mola wake. Mwenyezi Mungu anawapenda bado viumbe wake, amewawekea taratibu maalum za kuzilea nafsi zile. Kwa hivyo ni budi sana waumini watambue wanakabiliwa na siku za namna gani, na kwa hivyo kule kupania kwao, kule kujitayarisha kwao, yale makusudio yao vipi yatakuwa katika ibada hii. Ayuha ikhwatu mu'minuna, enyi ndugu waumini, inna Allaha tabaraka wa taala idha arada an yukhatibana biamrin yataallaqu bidunya. Tizama hikma ya Mwenyezi Mungu iliyo kwenye Qur'an. Anapotaka Mwenyezi Mungu kutusemesha sisi kwa mambo ya kidunia, pato la kidunia, yaamuruna an nasira fiha alhuwaina. Utaona kwenye Qur'ani anatuamrisha twende mwendo wa pole pole, mwendo wa taratibu, duna ma takalaf, bila kujitaabisha na kujishughulisha na kushindana kwa mbio, alaiha, juu ya mambo hayo ya kidunia, waduna an yunsina dhikra rabbina, na bila ya kutusahaulisha dunia hiyo na kumkumbuka Mola wetu. Katika mambo ya kidunia Mwenyezi Mungu akituamrisha kwenye Qur'ani, hutuamrisha twende tu kidogo kidogo, lakini fa idha ma arada an yukhatibana bishay'in yataallaqu bil akhirah, anapotaka kutuamrisha au kutuhutubia, kutusemesha kwa jambo ambalo pato lake ni akhira, ama wakati huo amarana bil israi, Mwenyezi Mungu utaona kwenye Qur'ani anatuamrisha tuchapue mwendo, tufanye haraka, tukimbie, wal istibaki, na tufanye mashindano. Mtu asikubali kupitwa kaka bori nyuma. Mtu aseme hata huyu mimi mwenzangu mimi namweza, namweka nyuma na kwenda mbele na kuzia. Hii ndio Mwenyezi Mungu anapozungumza na sisi kuhusu mapato ya akhira. Katutaka tushindane, katutaka tufanye uzembe, tusisangae hata kidogo. Wa hadha dalilun ala annahu la yajuzu an tasgha, na hii ni dalili ya wazi ya kwamba haifai kwa mu'min kuitegea masikio dunia sana na yaliyomo. Anatakiwa aitegee akhira zaidi masikio, kwa sababu ndio kwenye maisha ya milele na kwa sababu ndio kwenye pato la kudumu. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, namadhiju min hadhihi al-ayati, ifuatayo ni mifano ya aya hizo za kutusemesha Mwenyezi Mungu katika dunia na anapotusemesha kwenye akhira. Anapotusemesha kwenye dunia, Mwenyezi Mungu kwa mfano husema hivi: huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni ardhi kuwa ni dhalili, basi famshu, kwenda kwenye mapato ya kidunia, famshu, nendeni. Katumia Mwenyezi Mungu tamko la mashi. Mashi ni mwendo wa kawaida. Dunia nenda polepole, huku ukitambua ya kwamba riziki yako haipati mwingine ila utaipata wewe. Tulia moyo wako wewe, zipate zile sababu za kuitafutia riziki hiyo, sababu za halali zimekubalika. Ama kuhusu pato lako usiogope, Mwenyezi Mungu ameliweka kwamba lazima ulipate wewe, lazima ulipate wewe. Tadhakkar jamili mundu khalaqtuka nutfatan wala tansa taswiri wa lutfi fil hasha wasallim ilayya al-amra wa'lam biannani udabbiru ahkami wa af'alu ma asha. Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kursi al-jalil, Tadhakkar jamili, hebu mja wangu tulia na mambo ya dunia, hebu kumbuka mazuri yangu. Tadhakkar jamili tadhakkar jamili, kumbuka mja mazuri yangu niliyokufanyia. Tadhakkar jamili wa lutfi fil hasha, angalia uzuri wangu na upole ninavyopitisha hata katika vitu vidogo vidogo. Wala tansa taswiri, na wala usisahau kutia sura kwangu niliyokufanyia wakati ulipokuwa kwenye tumbo la mama yako, hujui kitu. Mimi nimetia sura, hujui kitu wewe. Umekuja kujishtukia tu sura moja ya baba yako au mama yako. Wasallim ilayya al-amra, na usalimishe kwangu jambo lote. Wa'lam, na pia ufahamu, biannani udabbiru ahkami, kwamba mimi ndiye mwenye kuendesha na kuzingatia mambo yangu. Wa afalu ma asha, na ninafanya nitakavyo. Kwa hivyo pato lako lisikubabaishe la kidunia. Famshu, nenda mwendo wa kawaida tu, usende mbio, usikimbie, usifukukane na mtu katika riziki. Riziki yako hawezi kuchukua mwingine, hata kama utapanda chombo cha spidi kubwa yoyote ili uikimbie riziki isikupate, basi na riziki nayo itapanda spidi ya kuzidi chombo chako ili uikute mbele yako tayari uipate mbele. Anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Kuhusu pato la kidunia, mwanadamu unataka mambo na mimi Mola wako ninataka mambo, na ninakwambia hayawi isipokuwa ninayoyataka mimi. Fa in sallamta li fima uridu, na kama utakubali kunyenyekea kwangu katika yale mambo ambayo ninayataka mimi, kafaituka fima turidu, mimi nitakutosheleza nikupe unayotaka wewe. Wa in lam tusallim li fima uridu, na kama hujakubali kunitii mimi katika ninayotaka mimi, ataabtuka fima turidu, nitakutaabisha katika hayo unayoyataka wewe, yawe ni mzigo mzito, na huku wala yakunu illa ma uridu, hayawi isipokuwa ninayotaka mimi. Kwa hivyo pato la kidunia lisikuendeshe mbio. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu anasema fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, itakumalizika swala ya Ijumaa, basi mnaweza mkatapanyika taratibu kabisa katika ardhi na mkatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu za riziki. Hapa Mwenyezi Mungu hakusema ya kwamba nendeni mbio, hakusema ya kwamba fastabiqu, shindaneni kutafuta riziki, atoawahi ndio huyo huyo, kwa sababu riziki mnaiweka kidogo sana, yamtaka mtu mwenye mbio, yamtaka mtu amke mapema, yamtaka mtu hapana. Fantashiru fil ardi, tafanyikeni katika ardhi, na ardhi imejaa tele riziki zangu. Wakulu min rizqihi, na wabtagu min fadlillahi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun. Wadhkuru llaha kathiran, na huku mkimtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, la'allakum tuflihuna, ili mpate mafanikio. Lam yaqul istabiqu, hakusema Mwenyezi Mungu shindaneni. Lam yaqul sari'u, hakusema nendeni mbio katika mapato ya dunia. Lianna rizqa madmunun fala tatakalaf, kwa sababu riziki imewekewa dhamana, haitaki mtu kutaabika sana kushindana na mwenzio. Innama khudhi asbaba, litakiwalo kwako wewe zichukue sababu za kutafutia riziki. Bihuduin, kwa upole kabisa, bituada, kwa utaratibu mno. Lianna la tatruki dunya, usiwachie dunia, tatarabbau ala qalbika, ikachukua nafasi zote nne kwenye moyo wako. Wala tatruka, na wala usiiwache dunia, tusaitiru ala fuadika, ikachora ramani ya muhuri kwenye moyo wako. Indaidhin, wakati huo ikifika dunia kuchora ramani ya muhuri kwenye moyo wako, basi tunsiaka, itakusahaulisha dhikra Allahi, utaji wa Mwenyezi Mungu. Wa man nasiya Allaha nasiyahu, na mwenye kumsahau Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Wa ansahu nafsahu, na akamsahaulisha hata nafsi yake pia kujitazama, hata kufua nguo zake hana nafasi, hata kuukosha mwili wake pia hana nafasi. Yumo kwenda mbio kutafutia kwa riziki, ananuka, watu wanamkunjia uso, akifika msikitini na balaa gani limekuja, hafui nguo, hujisahau mpaka nafsi yake. Mwenyezi Mungu humsahaulisha mtu mpaka kukoga, mpaka kufua nguo, mpaka kusugua meno, mpaka kuchana nywele. Kwa sababu gani? Riziki, riziki, riziki humsahaulisha Mwenyezi Mungu mpaka nafsi yake kujijali. Nasullaha fanasiyahu, na Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, wamemsahau kwanza Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu akawasahau na wao. Wala takunu kalladhina nasullaha, na jambo hilo nyinyi msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu, faansahum anfusahum, na Mwenyezi Mungu akazisahaulisha nafsi zao vile vile. Ulaika humul fasiquna, hao ndio watu mafasiki. Amma idha kana al-amru amru al-akhirah, ama itapokuwa jambo lenyewe ni jambo la akhira, basi Mwenyezi Mungu huwa anatupa amri ya kwenda mbio, amri ya kushindana, amri ya kufukuzia. Dunia kataka twende polepole na riziki dhamana ni yeye. Ama kuhusu akhira kataka twende mbio na mtu asikubali kupitwa. Kwa hivyo utaona kwenye aya za Qur'ani Mwenyezi Mungu mara aseme wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Na kimbiliani, msende pole pole, utakuja kupitwa, na ukipitwa basi itakuwa hatari. Hii ni pato la akhira. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyozungumza kwenye Qur'ani. Anataka kuhusu akhira ufukuzie mbio, ama dunia famshu fi manakibiha, nenda hata taratibu, kwa sababu riziki yako haichukui dunia. Ama ukifanya uzembe katika pato la akhira utakuja pitwa, watu utawakuta wako huko kwenye pepo ya Firdausi al-A'la, na wewe uko deki mwisho, umebakia kutoa macho. Ah, nilikuwa naye msikitini yule, nilikuwa naye saa moja yule, nilikuwa naye yule, yuko wapi? Anataka Mwenyezi Mungu katika pato la akhira, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardi u'iddat lilmuttaqin. Pepo ifukuzieni mshindane, ambayo eneo lake kuonesha ukubwa wake ni wasaa wa mbingu na ardhi, sio kama upana wake ni wasaa wa mbingu na ardhi tu basi. Hapa ni kuonyesha kwamba ni katika utawala mfalme mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ana wasaa mkubwa sana. Uiddat lilmuttaqina, imeandaliwa kuingia wacha Mungu pepo hiyo. Mara Mwenyezi Mungu aseme fastabiqul khairati, fukuzieni katika mema, katika mambo ya kheri. Hapana kwenda kidogo kidogo. Ama dunia unaweza kwenda famshu fi manaki, taratibu kabisa, maana riziki yako haichukui mwingine. Kuhusu pato la akhira, fastabiqul khairati, kimbilieni katika mema. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu asema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, yakimbilieni mambo yatakayokupatieni msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin arduha ka'ardi as-samai wal ardi, na pepo ambayo eneo lake ukubwa wake ni kama eneo la mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, imeandaliwa kwa ajili ya wale walioamini Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Dhalika fadlullahi, hiyo ni fadhila yake Mwenyezi Mungu, yutihi man yashau, humpa amtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Na mara Mwenyezi Mungu aseme limithli hadha, kwa mfano ya kuyapata mambo kama haya, falyamalil amiluna, basi na wafanye kwa kushindana wafanyao. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anasema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisuna, na katika kupata hayo basi na washindane wenye kushindana. Hivi ndivyo Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoiwekea hikma, lakini yataka mtu mwenye macho ya kuonea kwenye Qur'ani akaweza kugundua ugunduzi kama huo, kwamba mbona katika mambo ya kidunia Mwenyezi Mungu ametumia matamshi ya famshu fi manakibiha fantashiru fil ardi, mbona anapozungumza katika mambo ya akhira hutumia maneno ya shindaneni, fukuzieni, fanyeni namna kama hivi. Hapo utagundua ya kwamba siku zilizokabili Mwezi ujao ambao dua tunaotanguliza kuiomba, tumesema Allahumma ij'al hadha ash-shahra al-qadima shahidan lana la alaina, Mwenyezi Mungu aujalie mwezi huu ambao umetangulia mbele, yani unakuja, aufanye kuwa ni shahidi kwetu sisi siku ya Kiyama, kusimama mahakamani kutoa ushahidi kwamba huyu alifunga kweli kweli somo na alikimbilia katika kheri, si kama alikuwa anakwenda polepole kwa uzembe katika kheri, alikuwa yuko mbele usoni, kawapita watu wengi kwenye kheri. Ni siku za kufanya kheri nyingi, si siku za kucheza cheza, za kuzembea zembea. Na kwa upande wa pili, dua yetu tunaiomba la alaina, usiufanye mwezi wa Ramadhani ukawa ni shahidi dhidi yetu sisi kushuhudia uovu tuliofanya katika siku tukufu kama hizo. Na inatosha kuwa ni uovu mtu kuwa hajali yasemwayo, hajihimizi, haonekani kufukuzia, haonekani yuko mbele, haonekani kupapia. Na wakati Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka pato la akhira watu wafukuzie, washindane. Tizama namna gani walikabili masahaba wake, akawauliza swala hili, man minkum al-yawma asbaha saiman, nani miongoni mwenu leo kaamka akiwa na saumu? Ilikuwa si mwezi wa Ramadhani, siku za kawaida. Kuna funga funga za sunna zile, Jumamosi, nini, Jumatatu, Alhamisi. Kuna ayami mbili zile, mwezi huko unang'ara sana, tarehe 13, 14, 15. Ghafla Mtume aliwaelekea kwa suala, man minkum al-yawma asbaha saiman, nani leo kaamka kafunga miongoni mwenu? Wengi pale walikuwa tayari washafungua kinywa, washajilia mchana, lakini Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga hivyo. Na kwa kuwa funga imekusanya mambo mengi, na kwa kuwa pato la akhira wanatakiwa waumini washindane, wafukuzie, wapitane katika mema, na funga yenyewe si kujizuilia kula na kunywa tu. Mtume akaongeza suala jingine akasema, man minkum al-yawma tasaddaqa ala miskini, nani leo keshawahi kutoa sadaka kumpa maskini leo leo? Watu walioko pale ikawa hakufanya mtu jambo lile. Qala Siddiq radhiyallahu anhu, ana ya Rasulullah. Abu Bakar anasema mimi nishafanya hivyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, man minkum al-yawma shayya'a janazatan, Mtume akasema nani leo kenda mazikoni kumshindikiza muislamu mwenzake? Abu Bakar akasema ana ya Rasulullah, mimi mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akasema man minkum al-yawma ada maridan, nani miongoni mwenu leo ameshawahi kumkagua mgonjwa akamtizama hali yake? Walioko pale hajafanya mtu kitu. Abu Bakar akaonyesha kuwapita, si kama amejionyesha kwa ria, bali ndiyo inavyotakiwa kuhusu pato la akhira lilivyo. Hata Mwenyezi Mungu anawataka watu sari'u ila maghfirati min rabbikum fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Akasema Abu Bakar, mimi nishamkagua mgonjwa ya Rasulullah. Basi hivyo ndivyo siku zilivyo hizo zinazokabili zinawataka waumini wawe hivyo. Kama watu walighafilika na lengo la Mwenyezi Mungu la kuwaweka watu katika ardhi hii, kama iliwaponyoka. Maana shetani anafanya kazi kubwa sana. Istahawadha alaihim shaitanu faansahum dhikra Allahi, shetani amewazubaisha watu akawatelezesha akawasahaulisha utaji wa Mwenyezi Mungu mpaka wakasahau watu kwa nini wako hai mpaka leo, kwa sababu gani wameumbwa, kwa nini wamewekwa kwenye ardhi hii. Shetani kawasahaulisha watu. Tahamaki utakuta mu'min na mu'min wanasema la ilaha illa Allah, wao wamekuwa ni maadui wao kwa wao. Mu'min na mu'min wanasali msikiti mmoja. Mambo ya kidunia ya upuuzi ambayo Mwenyezi Mungu Mambo hayo ametumia matamshi ya famshu, nendeni polepole tu, si lolote si chochote. Na kwenye akhira akawataka wakimbilie, basi hawaonekani waumini kukimbilia akhira, bali wanaonekana kukimbilia dunia na kufanya uadui baina wao kwa wao. Sasa watu kama wameghafilika na hilo, basi zinakuja siku za kuweza kuzilea nafsi na kuzirejesha kwenye malengo ambayo watu wanatakiwa waishi nayo. Inshallah tutakuja kuendelea na mkururo huu wa mazungumzo haya yenye faida siku zilizokabili. Inshallah tutaonyesha vile vile vipi maswahaba waliyafasiri maneno ya Mtume ya kushindana na kufukuzia kwenye kheri, vipi waliifasiri Qur'ani kwa vitendo katika kufukuzia kheri, na vipi walivyoidharau dunia. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma urzuqna fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin, wa idha aradta li'ibadika fitnatan fabqina ilayka ghayra fatinina wala maftunin. Allahumma arzuqna hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ij'al hadha ash-shahra al-qadima shahidan lana la alayna. Ustur awratina wa amin rawatina wa ballighna mimma yurdika amalana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.